Mwenye kutoa, almutasaddiq, lahu ma nawa bisadaqatihi sawaun sadafa almustahiq au lam yusadif. Ufahamu mwingine tunasahihisha ni kwamba mwenye kutoa anahukumiwa kwa nia aliyotoa, hahukumiwi kwa pale ilipotolewa sadaka yake imekwenda wapi na imetolewa vipi. Mwenye kutoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hulipwa kwa nia ya vile alivyotoa, vile alivyonuia kutoa, sio vile ile sadaka yake ilivyokwenda na pale sadaka yake iliposhukia, halipwi hivyo. Huu ni fahamu muhimu kwa nao katika maisha ya Muislamu. Umetoa sadaka, kule tu kutoa sadaka na ile nia yako kwamba umetoa sadaka, sadaka hii imfikie mtu fulani kwa lengo fulani, kwa makusudio fulani, kwamba ni maskini au ni muhtaji au sababu yoyote ambayo umeiona kwamba yeye yuastahiki sadaka ile, lakini kwa sababu moja au nyingine sadaka ile haikufika. Tumeelewana vizuri? Wewe mtoaji, thawabu yako ushalipwa tayari kamili, bila ya kuangalia kule ulikotoa sadaka ilimfikia ama haikumfikia. Sadaka yako pengine ilipitia mtu fulani, aifikishe kwa mtu fulani. Sasa yule uliyempa pengine alisahau, akaitumia yeye, nitumie lugha hiyo labda, au badala ya kumpelekea yule uliyemkusudia wewe, akaenda akampelekea mtu mwingine, na yule mtu mwingine alikuwa hastahiki kupewa. Sasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sadaka, ajri ya sadaka yako na thawabu ushaandikiwa kamili, hakuna kitu kilichopungua. Na hii taksiri iliyotokea hapo mbele haikuhusu wewe katika thawabu ya sadaka yako. Tumefahamiana vizuri? Niwatajieni kwanza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ipo katika Sahihain, ambayo inatupa mfano wa haya tunayoyazungumza. Bwana mmoja katika umma wa Bani Israil aliamka asubuhi, yeye ni mtoaji. Aliamka asubuhi akaenda akamwona mwanamke njiani, akampa sadaka ya mali yake. Hamjui yeye yule bibi, yule mama. Jamaa mtaani wakaona yule bwana vile alivyofanya, wakaanza kuzungumza mtaa mzima kwamba leo bwana fulani ametoa sadaka, lakini sadaka amempa mwanamke mzinifu. Mwanamke mzinifu ndiye aliyepewa sadaka leo. Wamewacha wanawake wengine waheri, wanawake wazuri, wanawake waliojihifadhi, wanawake walio majumbani wamekaa kwenye heshima zao. Akenda akapawa mwanamke mzinifu sadaka. Tusaddiqa al-laila ala zania. Yule bwana akazipata zile habari, akaona mimi nilikuwa sijui, basi wacha kesho nitaangalia mtu mwingine. Siku nyingine yule bwana, siku pili yake akatoa sadaka yake, akaenda akampa bwana mmoja vile vile, akamwona akampa sadaka. Asubuhi yake akaanza kusikia habari nyingine ya kwamba tusaddiqa laila, jana Kulipewa sadaqa ala ghaniyin, jamaa tajiri bwana, ana uwezo wake, ana nafasi yake, ana mali yake, akapewa sadaka na yeye akachukua akapokea. Hii mali nkuja wenyewe wasema rizqu man tasha, nitaikataa jamaa, akachukua. Yule bwana habari ikamfikia kwamba sadaka uliyotoa jana hukumpa maskini, wewe unampa tajiri. Wakati hapa mitaani hapa mjini kuna maskini, kuna watu mahitaji ulio, wewe ukaenda kwa huyo uliompa ni tajiri. Jamaa kasikitika. Akasema mimi kesho inshallah nitatoa sadaka nyingine tena nirekebishe. Akatoa sadaka tena. Asubuhi akasikia habari nyingine, jamaa wasema sadaka imetolewa lakini ampewa mwizi. Mwizi jambazi ampewa sadaka. Habari jamaa zikamfikia, hivi mimi niliompa huyu jamaa jana ni mwizi? Huyu jamaa ni mwizi aliyompa. Yeye mwenyewe ni mwizi, kisha tena ukaenda ukamwongezea na sadaka ukampa. Yeye tayari kuna sadaka za lazima ashazichukua za watu, tena na wewe ukaenda ukamwongezea na nyingine. Huyu bwana akaja akaambiwa, zile sadaka zako zote ulizitoa kwa wale watu watatu zote zimepokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala na zimekubaliwa, na thawabu ya sadaka hizo zote Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea. Sadaka uliyompa mzinifu, mwanamke mzinifu unayo, sadaka uliyompa tajiri unayo, na sadaka uliyompa mwizi thawabu yake unayo. Tena akaongezewa na habari nyingine, akaambiwa na hawa watatu uliowapa sadaka pia kuna faida kubwa ya wewe kuwapa sadaka hiyo. Mwanamke mzinifu uliyempa sadaka, huenda mwanamke huyo kwa kupitia sadaka ile ikawa ni sababu ya yeye kupata kujihifadhi heshima yake na kuchunga tabia yake, asende akaendelea kufanya uzinifu. Maana ufanya uzinifu yeye kwa ajili ya kupata mali. Sasa wewe tayari ushampa ile mali na ushampa sadaka bila ya kuzini. Kwa hivyo ile huenda ikawa ni sababu ya yeye kujihifadhi na kuchunga kutoka kwenda kufanya uzinifu. Imeleta faida. Tajiri, sadaka uliyompa kwake huenda ikawa ni ibra na ukumbusho, reminder, kwamba wewe tajiri na mali yako yote ulionayo ushafikiria kutoa sadaka bado? Sasa basi, kama hujafikiria kutoa sadaka, sisi tutakupa wewe sadaka. Iwe ni ibra. Hapana, mimi kumbe nahitajia pia kutoa sadaka. Awe na mazingatio, awe na ukumbusho katika mali yake, anatakiwa kutoa sadaka. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Mwizi aliyepokea sadaka kwake pia ni ibra, iwe ni faida kwamba amepokea mali, amechukua mali ya sadaka, huenda ikawa ni sababu ya kumzuia yeye kuendelea na tabia ya kuiba. Kwa hiyo thawabu amepata yote kamili ya sadaka yake, na vile vile hawa aliowapa huenda ikawa amewapa, ina faida yake kubwa kuwapa watu hawa ambao wanaonekana katika jamii kwamba ni watu wasiostahiki kupewa sadaka, lakini kumbe nyuma yake huenda ikawa kuna sababu kubwa ya wao kupewa sadaka hiyo. Hiyo ni katika sheria ya Bani Israil. Katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tajiri ukijua kwamba huyu ni tajiri, mtu aliye na nafasi yake, ana uwezo wake, hufai kumpa sadaka hata kwa njia ya kumkumbusha kutoa sadaka. Kama ni kumkumbusha, nenda ukamwambie, bwana toa sadaka bana, sio sisi hatuoni kwamba wewe watoa sadaka, ama watoa, mimi natoa, basi alhamdulillah.
Kama utoi bana, toa sadaka, mkumbushe kwa maneno, sio wamkumbusha kwa kumpa sadaka. Katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo hamna, kwa sababu amekwisha kukata katika hadithi yake yeye Mtume alayhi salatu wasalam, inna hadhihi sadaqa la tahillu lighaniyin, hii sadaqa si halali kwa tajiri. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala lidhi mirratin sawi, si halali kwa tajiri wala si halali pia kwa yule aliye na uwezo na nguvu zake kwenda kufanya kazi. Yani mtu aache kufanya kazi aseme mimi nangoja sadaka za Waislamu, apewi. Apewi kabisa. Aambiwa baba, nenda kafanye kazi. Kijana toka, nenda kafanye kazi. Acha tabia za kukaa kaa hizi, hata unangoja sadaka za Waislamu. Wewe ni mlemavu, una ulemavu? Ah, sina ulemavu. Wewe si una nguvu zako kamili? Si Allah amekuumba katika umbile kamili? Una uwezo wa kwenda kutoka kwenda kutafuta kazi? Naam, basi toka katafute kazi. Uislamu haupendi uzembe. Uislamu hauhimizi uvivu kabisa. Na sadaka sio sababu ya Waislamu kuwa wavivu, wakae majumbani wanangoja sadakati. Hamna, hakuna nafasi hiyo katika Uislamu. Sadakati wanapawa wanawake wajane, wanapawa watu walemavu wasiojiweza, wasiokuwa na uwezo wa kutoka kwenda kufanya kazi na wengineo kama hao. Lakini lidhi mirratin sawi, ambaye ana nguvu zake, amekamilika, mtu wa kijana barobaro, yuko sawa kabisa, atoka hivi waomba omba sadakati, amna. Na ukimwona mtu namna hiyo anaomba omba, muulize, wewe una shida gani? Mbona unaomba? Wewe una kazi? Ah, sina kazi. Mbona utafuti kazi? Au mimi sijapewa kazi. Unaweza kufanya kazi gani? Mimi nikupe kazi sasa hivi. Kwa sababu Uislamu haupendi tabia hiyo, na wala hauhimizi Waislamu kuwa na tabia kama hizi. Uislamu unawataka Waislamu wawe productive, wawe ni wazalishaji na waendelezaji wa uchumi, wazalishaji wa uchumi na waendelezaji wa uchumi katika maisha. Ndio maana unahimiza Uislamu kazi, Uislamu unahimiza kufanya biashara. Mali ulionayo haitakiwi mali ile uiweke katika akaunti ikae ati haina kazi. Ah, chukua mali fanya biashara kama una biashara. Ikiwa umeshindwa na mawazo, basi ile mali ndio unaambiwa sasa imekaa mwaka mzima, toa zaka. Mawazo tena huna ya kufanya biashara. Lakini hayo ndio ambayo Uislamu unahimiza.